Na mtazamaji, nizidi kukuarifu taarifa tendeti kutoka kaunti zote 47. Kwa sasa tunaangazia tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC, ambapo tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imerejesha ardhi ya umma yenye thamani ya shilingi milioni 104 katika kaunti ya Mombasa. Sehemu ya ardhi hiyo yenye nambari ya 3748 ya ukubwa wa ekari 1.7 ni mali ya mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA iliyonyakuliwa na Agil Mahmud aliyekuwa mhandisi mkuu wa mkoa wa Pwani. Katika hukumu iliyotolewa hapo jana, Jaji Kibunja wa mahakama ya mazingira na ardhi Mombasa alishikilia kuwa shamba hilo ambalo lilikuwa limehifadhiwa kwa matumizi ya umma pamoja na uwanja wa ndege wa Port Reitz ambao baadaye uliitwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mwaka wa 1961 haukupatikana kwa ajili ya kugawiwa watu binafsi. Tume ya EACC bado inafuatilia mahakamani kurejesha sehemu nyingine 12 za ardhi zote kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi Mombasa na mamlaka ya uwanja wa ndege nchini zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Kesi hizo za mahakama ziko katika hatua mbalimbali.